Siku za kwanza nilikuja kuangalia katika mradi wa uchimbaji wa visima na kutoa maelekezo mbalimbali. Na leo hii nadhani mtaenda mtanikabidhi baadhi ya visima ambavyo vimekamilisha kuchimbwa. Lakini leo nimekuja kuona mradi wa ujasiriamali ya kuwawezesha kina mama waweze kufanya shughuli mbalimbali za ushonaji. Kwa hiyo nyinyi mliopata mradi huu naomba niwapongeze sana kwanza kwa kupata mradi huu. Eleweni, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mambo haya yote ni kwa ajili ya kukuza uchumi wa jamii yake. Sasa nafahamu ninyi mko katika level mbalimbali za uelewa. Nadhani kutakuwa na mafundi wengine wagwiji watakuja kuwafundisha zaidi. Kikubwa zaidi, tumieni fursa ya mradi huu. Eleweni kwamba hapa tuna watu wengi sana wahitaji wa kushona nguo, wenye vitenge, wenye mabatiki na kila kitu. Lakini tumieni nafasi nzuri ya mradi wenu kwenu huu kuwawezesha hata kuweza kushona hata uniform za wanafunzi. Nafahamu shule zinapofungwa hasa mwezi wa 6 na mwezi wa 12 kuna mahitaji makubwa sana ya uniform. Ninyi chukueni nafasi hiyo. Kuna shule za sekondari na shule za msingi. Chukueni nafasi hiyo za kuhakikisha kwamba mnatengeneza uniform nzuri, wanafunzi wa kijiji hichi kwa mfano hapa Kiegea na maeneo mengine jirani wananufaika na uwepo wa kiwanda hichi. Kwa hiyo niwapongeze sana na niwapongeze wataalamu kununua vifaa vyote vya msingi, na najua kwamba baadaye hapa umeme utavutwa, hata kukiwa na mashine mengine ya kudarizi mtaweza kwa urahisi zaidi mkaweza kufanya kazi yenu. Kubwa zaidi ni waombe, hizi ni mashine zinataka utunzaji, muda wa kufanya service, kwa sababu mashine hii ina mafuta yake maalum, ili mradi mafuta yaweze kulainika, mashine iweze kulainika, ifanye kazi vizuri. Kwa hakikisheni mnafanya service kwa kadiri inavyohitajika, kama kuweka mafuta katika mashine au kufanya nini, ili mradi mashine hizi ziweze kudumu. Hapo tumeitekeleza. Binafsi naomba nilete kwenu salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan aliowezesha mradi huu. Mheshimiwa Rais alikusudia mradi huu utekelezwe hapa kwa lengo la kuhakikisha unasaidia maisha ya watu. Kama mnavyofahamu, mradi huu gharama yake ni kubwa, zaidi ya shilingi bilioni 1.6 katika shughuli mbalimbali katika wilaya hii ya Mpwapwa. Kwa hiyo mimi binafsi kama nikiwa waziri mwenye dhamana nimefurahi sana. Nilipopita maeneo mbalimbali nimekuta visima vimechimbwa vizuri. Nimekuta vitalu nyumba vimewekwa vizuri na mazao ya kutosha ya mboga mboga yako vizuri. Lakini nimefurahi kupitia toka asubuhi naangalia swala zima la uzalishaji wa nguo kupitia viwanda vyetu. Na hapa nimekuja kuangalia swala zima la ufugaji na hasa ufugaji wa madume ya kupandishia, lakini hii vet center yetu kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo Wanang'ambi, hongereni sana ndugu zangu. Kubwa zaidi ni waombe, dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona kwamba miradi hii inakuwa inaendelea. Sio vyema mradi unaofanyika afu baadaye hakuna matokeo mazuri. Nafahamu kaimu mkurugenzi mnaendelea kufanya kazi kubwa Mpwapwa. Kwa hiyo wazo langu ni kwamba kuhakikisha miradi hii inasimamiwa vizuri.